Alibuka mtu mmoja, sipendi kutaja majina ya watu nisije nikafikirika vibaya, akakusanya watu wengi wanakwenda kunywa kikombe, malundo kwa malundo, wengi kweli kweli. Watu wakaacha hospitali wakaenda, wakaacha makanisa ya kwenye maombezi huko wakaenda, nasema huko ndio uponyaji uliko, wakati maandiko yanaeleza wazi kabisa, mkiambiwa yuko kaskazini msiende, mkiambiwa yuko kusini msiende, mkiambiwa yuko mashariki msiende, mkiambiwa yuko magharibi msiende, maana atakaje upande mmoja sijaze dunia. Yeye ni Mungu, yuko kila mahali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini watu wakaenda na kunywa hayo waliokunywa, na tukasikia vituko, wakaibuka wengine kila mahali, nao eti wanatengeneza vikombe. Sasa vikombe, si ungechukua upawa mwenyewe huku huku ukanywa basi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni akaibuka mtu mmoja hapo Kenya, akawaambia watu wafunge mpaka wafe ndio watamuona Mungu. Na watu wakaenda mpaka Watanzania nasikia wamekwenda kwenda kufunga msituni. Yaani hapa ndani ukifunga hamuoni Yesu mpaka uende msituni. Haya, huko msituni mwafanya nini huko wote nyinyi? Na bado unakwenda tu unaona ndio sawa. Cha kushangaza hata wale waliokwenda shule kidogo nao wamo mpaka na marubani. Haya, unatafuta nini? Kama ni kufa, si unafunga ndani ya chumba chako mwenyewe, unakufa humo humo. Kwani mpaka uende msituni? Akili hazikuja. Na watu wakazikwa huko, ila yeye mwenyewe yupo hafi. Sasa hebu ujiulize, kama mganga wa kienyeji anasema nakuagua hapa, alete kuku sijui wa kijani sijui wa ungujuani, anakula yeye, wewe huli, hafu nafika kibanda chake. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unakubali tu, unakwenda kama zuzu tu vile. Mungu atusaidie. Akazoa wengi, na leo kuna wengi wanazoa makundi kwa makundi kupitia vyombo vya habari. Anafanya vituko, anaagiza mtu kutoka huko Sumbawanga, anamleta akiwa anajifanya kama kilema kiwete, ameshika fimbo, anakuja anaombewa hapo mbele, mnaonyeshwa kwa television maigizo yale mazingaombwe, alafu anasimama, watu wanashangilia, watu wanapeleka na pesa, tuma hela yako naye tukuombee, naye wapeleka mamilioni. Huku unaishi kwenye kibanda cha nyasi, si ungenunua bati basi? Unasema nimeombewa nami nimepona. Na tunasikia kwa nguvu kubwa kabisa kwamba watu wetu wengi wanakwenda huko. Tunasikia pia hata mko mnaosali kwenye misa hizi, na baadaye mkitoka kwa wachungaji wetu mnakwenda eti mnapata tuition ya kiroho. Huku hakuna ukiroho, maana mpaka mwende tuition. Hasa hapa Muheza nasikia kuna tuition ya kiroho mahali. Kitoka kwa Father Sanga huku hakuna ukiroho, unakwenda kwenye tuition. Nyewe fanyeni tuition, mwishoni mnatuishana huko huko. Tuishaneni tu, mtakuja kuyakuta ambayo hamkuyatarajia. Na cha ajabu unakuta mpaka watu ambao hukutarajia wameingia humo. Na sisi kazi yetu ni kuwaombea, hatuwahukumu. Maana kazi yetu ni kuwaombea mfike salama mbinguni. Wako hata hapo Korogwe kuna tuition hapo, wakitoka kwa Kenani Kamote wanasema huko wamepata tu mwili na damu ya Yesu Kristo, wanakwenda kwenye tuition ya kiroho. Kuna hema fulani mahali fulani wanapata tuition huko. Alafu Jumapili wanakuja tena kule, sasa wanasema hakuna mwili na damu ya Yesu Kristo, ila kuna tuition ya roho. Sasa yani hapo unashindwa kweli. Huyu mtu kama hapa tunapofanya sakramenti unaona hakuna ukiroho, huko ambako hiyo sakramenti huipati ndio kuna ukiroho. Hujioni kwamba unachanganyikiwa hapa? Huoni kwamba unapotea njia?